Atakuwa yaani wa nyuma kwenye matukio muda wote atakuwa nyuma, lakini inabidi ajiupdate aendane na matukio ya mpira.
MCHOME, kile ambacho kimetokea hapa Guantanamo wengi hawajategemea. Ni mara nyingine tena Young Africans wanaruhusu goli. Dalili za kugawa utamu zinanukia.
Lile goli kamkumbe kamkumbe bwana, lile goli hata swala mipango. Yaani Ahly mwenyewe hakuamini kama limetokea lile goli. Kwanza lile goli nahisi hata kuna wazee wamechezesha lile goli. Lile goli wazee wamechezesha kwa sababu Ahly alikuwa anatokea nyuma muda wote. Anasubiri Yanga afanye kosa amwadhibu, na makosa yametokea, ndio maana Yanga kaadhibiwa. Ile kona ile bondi zilikuwa nyingi pale chini, yoyote angeweza kuadhibiwa, hata angekuwa Ahly, angekuwa Manchester. Goli alofungwa Yanga, klabu yote duniani inafungwa. Kwa hiyo huwezi kumlaumu Yanga kusema ameruhusu goli basi ni mgao mtamu, wakati kaondoka na alama moja kwenye kundi ana alama 5. Mimi nampongeza kiukweli kwa upande wangu mimi.
Lakini MCHOME, unasema goli la Yanga waliofungwa la kamkumbe kamkumbe, aina ya goli ambalo wamefungwa Yanga ndio ambalo wameshinda wao.
Na Yanga pia kamkumbe kamkumbe, kwa sababu zile ni timu ambazo zinalingana quality. Kwa timu zinazolingana quality hazikupi nafasi ya goli mara nyingi, lakini ukiangalia Yanga kapoteza nafasi kama mbili au tatu. Kwa upotevu wa nafasi pia umepelekea Yanga kupata isare. Ahly kama kawaida yake ni mtu akipata nafasi goli, lakini unaona leo Ahly hajapata nafasi yoyote ya kwenda kutengeneza goli, ila ile kamkumbe kamkumbe amepata matokeo. Ashukuru na ashangilie, ni bahati yake pia.
Tukio gani ambalo linakuuma zaidi ambalo Yanga alikuwa anakaribia kupata goli, ile la Dube au la ya kipindi cha Zajiri?
Yaani Dube Max alipata free header akapiga nje, unakuja kuona Duke Abuya pia akapiga nje. Ni matukio mengi. Yanga bado anaendelea kujitafuta na anajipata, kwa sababu kama kipindi kocha anaendelea kutengeneza timu na timu inaendelea kupata matokeo, anaweza akaibukia nusu fainali, timu kama imekubali Yanga huyo hapo fainali. Narudia tena, leo Yanga na Ahly wamemalizana, wameachana hapa, watakutana fainali. Yanga na Ahly wameachana hapa leo, si ndio? Wanakutana fainali.
Kwamba
Tunza risiti. Yaani katika klabu ambazo naona kuwa na uwezo wa kuvimbiana na Yanga na tayari kashamalizana naye. Mimi nilikuwa naomba Mungu Yanga apate hata alama moja kwa Ahly, awe na alama 5. Hawa kamkumbe kamkumbe hawa Jessica Berlin na huyu FAR Rabat wakikutana na huyu Yanga, kazi mbona wanayo?
Siwazi wala Simba. MCHOME, leo wenzao wamemalizana. Kesho sasa.
Yaani ili mradi tu niongee nisikize nikwambie, quality ya Esperance imeshuka. Quality ya Simba chama langu imeporomoka. Kwa hiyo kesho naweza nikasema tunarudi kwenye yale maandiko, kwa hakika wacheni wafu wazikane. Atakaye amka vizuri ina depend, yani ina depend. Mimi kitu ninachohakikishia quality ya yule Esperance na Simba havijatofautiana, inategemea ni nani atakayeamka vizuri. Kwa Simba akiamka vizuri tuna uwezo wa kumwadhibu. Maneno, lakini niwakumbushe tu wanangu wa Simba, Jacques Diarra amekuja na upande anaocheza Jacques Diarra anacheza Shomari Kapombe.
Kwani sio Duchu tena?
Shomari Kapombe ili wasilisahau. Kesho Shomari Kapombe anaanza na ule upande ule ule Jacques Diarra anakimbizwa, sio anaweza, anakimbizwa.
Anataka
Kwa hiyo tujiandae kwa lolote linawezekana kutokea.
Hazijaganda lakini zile alama 4
Imeongezeka. Yanga anatengeneza.
Wapo waliosema kwamba zitaganda.
Wale wa few moment later, lakini Yanga anacheza nafasi na kama ataendelea hivi, I swear to God anaenda kucheza fainali na Ahly.
MCHOME.
Kabisa.
Ndio maana kutaka mamluki wenzangu.
Kuitwa mamluki sio cha ajabu, hata Yuda alimsaliti Yesu ili atimize maandiko.
Kwa hiyo wewe
Au umesema jana? Maandiko alisema Yesu atasalitiwa na miongoni mwa wanafunzi wake Mungu akamchagua Yuda amsaliti Yesu. Kwa kama mimi unamsaliti nimeteuliwa na Mungu. Pamoja.